Naitwa Valeria Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM, Association for Termination of Female Genital Mutilation. Ni asasi ambayo inajihusisha na kutoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Leo ni tarehe 16 mwezi wa sita ambapo kwa Afrika huwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Na leo tumeungana pamoja na wenzetu kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime tuweze kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Hii ni kumbukumbu ambapo tunakumbuka watoto wetu kule Soweto ambapo walipata madhara mengi sana kwa kuweza kufanyiwa unyanyasaji mkubwa sana. Na ndio maana mataifa ya Afrika tumekubaliana kwamba tuwe tunafanya maadhimisho ya hii siku. Kwa hata huku kwetu tunachokifanya ni kwamba bado kuna watoto wengi ambao wananyanyasika. Wapo ambao wananyanyasika kwenye vitendo vya ukeketaji, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, kulawitiwa, kubaka na vitendo mbalimbali ambavyo wanafanyiwa watoto. Kwa sisi kama asasi ya kutetea haki hizi za watoto tunajiunga na wenzetu wote Afrika nzima na dunia nzima kuweza kupinga kwa kiwango kikubwa sana wale wote ambao wanaendekeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Na tunaiomba sana serikali pamoja na wadau na wananchi tuachane na ukatili wa kijinsia kwa hao watoto, kwa sababu tunapowafanyia ukatili hao watoto tayari tunatengeneza kizazi ambacho mwisho wa siku kitakuwa ni cha kunyanyasika, lakini pia maendeleo hayawezi kupatikana kama tunaendeleza hivi vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia.
Umri wa ukeketaji sasa umeshuka. Tulikuwa tumezania sasa miaka 10 hadi 14 watu wanakeketwa, lakini sasa hivi ni kuanzia miaka 5 kushuka chini. Tulikuwa tunasema oh, ngariba mko wapi? Ngariba acheni kukeketa, lakini sasa hivi wanaokeketa ni wakunga wa jadi. Wakunga mpo? Ni wakunga wa jadi ndio wanaofanya kazi hii. Sasa hivi mbinu zimebadilika. Mama Gati anamshika Mama Siwema, wawili tu wanasema wanakwenda kutembea kwa Mama Robi pale, kumbe ndio wanaenda kukeketa, wanarudi kimya kimya, zoezi limekamilika. Sema mara nyingi tu unamwona Waisiko waliomkeketa anakosa raha tu hapo kwa huo muda, anatembea anabadili miondoko hivi hapo, lakini hauwezi ukagundua. Kwa hiyo mbinu zimebadilika. Yale maandalio tulikuwa tunajua kwamba sasa huu ni muda wa kukeketa, wataandaa unga, wataandaa nini, yaani yale maandalizi kwa pamoja, yale maandalizi ya sherehe hayapo. Mambo ni kimya kimya, hakuna kuchinja, hakuna kufanya nini, lakini zoezi linaendelea. Kinachotakiwa kifanyike kwanza ni sisi wanajamii wenyewe tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunapiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wa kike na wanawake. Tuelimishane, tubadilike.
Ukeketaji ambavyo wamesema wazee wetu wa mila, ukeketaji haujaisha. Ukeketaji wilaya ya Tarime bado ukeketaji upo, ila mbinu ndio zimebadilika. Zimebadilika sasa hivi. Ile utembeaji ambao watoto wa kike walikuwa wakikeketwa wanatembea barabarani, sasa hivi haipo, kwamba wanatembea wanawatembeza, sasa hivi wanapelekwa kwa boda. Kwa ushauri wangu, wazee wa mila, mlivyozungumza kwamba mmeacha ukeketaji, ni kweli, ni lazima hili tunalolitamka hapa mbele ya Mungu tulifanye kwa kumwogopa Mungu. Tunalolifanya si jambo jema. Tuwe na umoyo wa kuwa na uroho wa Mungu, maana kwa kweli ukeketaji unadhoofisha watoto wetu na unawadhoofisha hata kiakili.
Wazee wa mila wamesema kwamba wameacha. Ndugu zangu, ni baba zangu au kaka zangu mliomo humo, naomba kama mlivyosema mbele za Mungu, muwe kikundi cha maokoto, sio kikundi cha kuhamasisha ukeketaji. Ikiwa ni shughuli kwamba kila baada ya mwaka tasa mnakwenda kufanya hizo mila, hiyo miaka muitumie. Siku hizi hata kuna mfuko wa bima, mtatibiwa bure, na mambo mengine muache kabisa. Mbinu nazosema ni kweli zimepungua, lakini ukeketaji haujaisha, upo. Kwa sababu gani? Sasa hivi mfano, zamani walikuwa wanafunga kanga, wanapakwa poda, lakini kama walivyosema kwamba siku hizi ni sehemu yoyote kwenye mahindi, yani mtu anakeketwa, isipokuwa ni kweli wamepunguza. Mimi mwenyewe kama mpingaji wa ukeketaji na ukatili wa kijinsia, siku moja nilijifanya kama na mimi ni mugoti wa moto, Nikaenda, yani mshika kichwa, nikajifanya nikapeleka binti wa jirani, nikaenda kwa kutokulijua, nikasema nimeleta mtoto wangu nimkekete. Akasema hatukeketi. Tukaingia chocho, akasema kwamba kaa kidogo. Yani shida ni maokoto. Tulienda pale haja amkeketa, shida si 20,000, tukamlipa tukatoka. Kwa hiyo mimi ninachojua shida ni maokoto. Hata hao wazee walioondoka, ikifika mwaka wao ule, hao wazee wakahamasishwa, wakapewa kitu kidogo, wasikutane pale. Lakini hichi ni kitu.
Lakini nimekuja na takwimu ndogo tu kwa 2023, 2023 pamoja na 24. Kwa mwaka 23 2023 yaliripotiwa makosa ya ukeketaji 14 katika kituo cha polisi cha Nyamwaga. Mimba za utotoni yaliripotiwa makosa 3, lakini ndoa za utotoni hazikuwa reported, lakini haimaanishi kwamba hazikuwepo. Ni namna tu kwamba labda watu wetu waliona wafiche, ila baadaye yalionekana. Lakini pia tukawa na makosa ya ukatili wa kijinsia 37 kwa mwaka huu 2023. Lakini jumla ya makosa kwa mwaka 2023 yaliyoripotiwa pale kwetu tulipata makosa 54. Haya makosa ni mengi kulinganisha na wilaya nyingine. Kwa wenzetu tayari sasa hivi wameshaona kwamba hili ni tatizo na wamepunguza, mpaka unaweza kukuta labda wageni wa wilaya zile ndio wanahusika na makosa hayo, kwamba ametoka labda na tabia alikotoka. Kwa mfano wilaya za kama Urambo, haya makosa ni machache mno. Kwa hiyo tulitaka tutumie mikakati makusudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza haya makosa kwa ajili ya kujenga taifa zuri la watoto wetu la kesho. Lakini kwa mwaka 2024 kuanzia Januari hadi Mei yameripotiwa makosa ya ukeketaji hatujapata hata moja. Ndio maana tunataka tuanzishe mkakati wa mapema. Tulishaanza kuona na uongozi wa kule Masanga FGM, lakini pia juzi kulikuwa na semina yetu na Kivulini, lakini lengo ni kuona kwamba kwa mwaka huu tunapunguza kama kuondoa kabisa matatizo haya ya kukeketa watoto wa kike. Nadhani mimba za utotoni kutoka Januari mpaka Mei tumeripotiwa kosa moja, lakini pia hatujapata taarifa rasmi au hatujaripotiwa rasmi ndoa za utotoni, ingawa kulikuwa na tatizo la watoto kutohudhuria mashuleni. Mkakati wetu unaendelea na wale ambao kwamba bado hawajarejesha watoto wa kike mashuleni wawarejeshe, kwa sababu kinachofuata tutachukua hatua kali za kisheria dhidi ambao watabainika bado wanaendelea kuwazuia watoto majumbani. Lakini vile vile kama makosa ya ukatili wa kijinsia kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka Mei, jumla ya makosa 18. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie namna bora ya kupunguza kwamba at least nusu ya pili ya kumalizia mwaka au makosa tuone kwamba yamepungua kabisa. Lakini kwa ujumla kwa mwaka 2024 kutoka Januari mpaka hapa Mei tulipofikia mwaka huu, jumla ya makosa 19 yalikuwa yameripotiwa. Kiujumla, polisi Manyagwa imejitahidi kupambana na uhalifu wa makosa hayo pamoja na kuhamasisha wakaguzi wa kata pamoja na askari kata kupitia maeneo mbalimbali kutoa elimu kwa wananchi wetu juu ya namna ya kuweza kuondokana na matatizo haya. Lakini pia kuna swala unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa kuwakamata watuhumiwa makosa hayo, jumla ya watu 95 tayari walishakamatwa na 51 wamefikishwa mahakamani, ingawa wameachiwa kwa kutokana na kwamba hatuendi kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo nalo pia tulione kwamba ni tatizo. Kama tunakusudia kuondokana na hii, lazima pale tunapopelekana mahakamani wananchi mjitolee kuja kutoa ushahidi dhidi ya haya makosa. Nadhani kwa mwaka huu mimba za utotoni na ni kesi ambazo zinaendelea kusikilizwa mahakamani, lakini ukatili wa kijinsia kesi mbili zimepata mafanikio. Kulawiti, mtuhumiwa mmoja amefungwa miezi 6 jela kwa kosa la kubaka, na kuna mtuhumiwa mwingine amefungwa miaka 30 kwa kosa la kubaka. Lakini kesi 23 zinaendelea kusikilizwa mahakamani na kesi 30 bado zinaendelea kupelelezwa katika taratibu zetu za polisi pamoja na ofisi ya mwanasheria.